Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema yako Baba ambayo imekuwa pamoja nasi katika siku njema ya Jumapili ya leo. Mungu atupokea sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umeweza kututegemeza tangu asubuhi katika ibada zetu na kutujalia neema ya ibada nzuri zenye utukufu. Mungu wetu mwaminifu, tunalibariki jina lako kwa sababu ya neema hii ya kipekee Baba. Na usiku huu na jioni hii liko neno la kinabii ambalo Mungu nataka kwenda kusema nasi Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Sema nasi, tuko tayari kusikia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, tumeendelea na kujifunza umuhimu wa kufunga na kuomba kunavyoleta ushindi na kufunguliwa. Na nilikwambia nina mifano minne muhimu sana ambayo ninataka nijifunze na wewe. Tulijifunza mfano wa mtumishi wa Mungu Yehoshafati, na jioni ya leo ninataka nijifunze pamoja na wewe kwa habari ya kuhani wa Mungu aliyekuwa anaitwa Ezra, ambaye alipata neema ya usalama kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Ezra 8 mstari wa 21 mpaka 23, Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye bonde, penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni juu ya wote wamkataao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu juu Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Mpendwa mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu kuhani Ezra ni watumishi wa Mungu, ni kati ya watumishi wa Mungu ambao waliamini katika kufunga na kuomba. Na Ezra alikuwa amefanya kitu ambacho mimi na wewe pia tungeweza kufanya kwa kushuhudia kwa mfalme ya kwamba yeye anamwabudu Mungu aliye hai, na Mungu ambaye anaweza akawalinda na anaweza akatoa mahitaji yao yote. Na unafika wakati ambapo Wayahudi sasa wanatoka uhamishoni wanarudi Yerusalemu wakiwa wamebeba vile vyombo vya madhabahuni, vile vyombo vitakatifu, na ambavyo vilikuwa, unajua vyombo vingi hivi vilikuwa vimejawa na dhahabu nyingi, kwa hiyo vilikuwa na thamani kubwa ya madola, ambavyo unajua kabisa katika safari yao walivyokuwa wakirudi Yerusalemu kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kukutana na vibaka, kukutana na wezi, kukutana na majambazi, hivyo wangeweza kuviharibu hivi vyombo vya hekaluni. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa na wake zao na watoto wao na vyombo hivi, waliona kabisa hatari iliyokuwa mbele yao katika safari yao walivyokuwa wakirudi. Swali likaibuka kwamba watawezaje kuwa na usalama wanapotoka Babeli kwenda Yerusalemu? Je, kuhani Ezra arudi tena kwa mfalme na kumwambia nipe maaskari na wapanda farasi watu eskoti turudi Yerusalemu? Si shaka mfalme angewapa kabisa ulinzi. Lakini Ezra akaona aibu kwa sababu alishathibitisha kwa mfalme kwamba wanaye Mungu aliye hai, Mungu wa kweli ambaye anaweza akawalinda. Ezra akafanya kama kila ambacho tulijifunza jana na asubuhi kuhusu mtumishi wa Mungu Yehoshafati. Ezra akaita kusanyiko la waombaji, akawaambia Wayahudi wote, tutaenda kufunga kwenye lile bonde la mto Ahava. Akaita kufunga kwa siku 3, akawaambia tutaenda kujinyenyekeza mbele za Mungu wetu, tutaenda kutafuta neema ya njia iliyonyoka, tutaenda kumwomba Mungu kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na hizi mali na hivi vyombo vya madhabahuni vyenye madola mengi, ili wavibaka na majambazi wasije wakatuibia. Ezra alitamani, akamwomba Mungu wapate ulinzi wa kimbingu.
Kama ambavyo Mungu alivyofanya kwa Yehoshafati, ndivyo pia alivyofanya kwa mtumishi wake Ezra. Biblia inasema, Ezra anasema kwamba basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza tukawa tunapita kwenye hatari nyingi kwenye maisha yetu. Ninakwambia uko msaada wa kimbingu, upo msaada wa kimbingu ambao unaweza ukatupa ulinzi. Tunaweza tukawa tunapita kwenye matishio makubwa kwenye ndoa zetu. Ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, upo msaada wa kimungu. Tukikubali kufunga na kujinyenyekeza mbele za Mungu, ninakwambia Mungu anaweza akatutakabali maombi yetu, anaweza akatujibu maombi yetu, anaweza akatupa kile tunachokihitaji. Tunaweza tukawa tunapita kwenye matishio ya kazi. Ninakwambia kabisa, tunaweza tukawa tunapita kwenye matishio ya kutaka kufukuzwa kazi kwa sababu tu ya wivu wa watu fulani fulani kwenye maeneo yetu ya kazi. Ninakuhakikishia tukifunga na kuomba, uko msaada kutoka mbinguni ambao unaweza ukashuka juu yetu na Mungu kuweza kutusaidia. Ninakwambia tunaweza tukawa na matishio kadha wa kadha kwenye uchumi wetu. Ninakuhakikishia kwa jina la Yesu, tukimtafuta Mungu, tukifunga na kuomba, uko msaada wa kimbingu ambao unaweza kuja kutusaidia na kutupa majibu kutoka kwenye kiti cha rehema. Ndugu, hebu tuone thamani ya kufunga na kuomba jinsi ambavyo inaweza ikaleta majibu kwenye maisha yetu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza akatujibu kutoka kwenye kiti cha enzi. Hili ni somo jingine ambalo tunajifunza kama ambavyo Yehoshafati mfalme wa Yuda alivyoweza kupata msaada, ndivyo ambavyo pia Ezra anatuthibitishia kwamba upo ushindi kwenye kufunga, upo ushindi ndugu, upo msaada wa kiroho kutoka kwenye kiti cha enzi, na anatuthibitishia Ezra ushindi wa msingi kabisa unapatikana kwenye ulimwengu wa roho tunapokubali kufunga na kuomba. Ninakueleza mpendwa mwana wa Mungu ukweli, ushindi wa msingi unapatikana kwenye ulimwengu wa kiroho tunapofunga na kuomba. Uponyaji wa msingi unapatikana kwenye ulimwengu wa kiroho tunapofunga na kuomba. Usifikiri kwamba madaktari ndio wanaotupa uzima. Ndugu, maombi yetu tunapokubali kukaa magotini, uko uzima ambao tunaupata. Na ninakuambia ushindi wowote unapatikana kwanza katika ulimwengu wa rohoni tunapokubali katika kufunga na kuomba. Hii itustue kwamba maombi ni silaha moja kali sana ya kupigana vita. Unaweza ukaona matokeo yakionekana kwenye kila eneo la maisha yetu, kimwili na kiroho. Yako majibu. Mungu wangu, ninakushukuru kama uishivyo Jehova. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe umekuwa ukisema nasi sasa kwa siku kadhaa, ukitamani kuinua na kuibua kiu kubwa na shauku kubwa na njaa kubwa ya kutamani kufunga na kuomba. Unajua mtoto wako huyu amekuwa akipita kwenye masumbufu ya hapa na pale, amekuwa akipita kwenye vikwazo vya hapa na pale, amekuwa akipita Mungu kwenye taabu za hapa na pale ambazo zimenyonya ile kiu ya kufunga na kuomba. Lakini unajua mtoto wako huyu amekuwa akitamani kufunga na kuomba, amekuwa akitamani Mungu kukulingana Bwana katika kufunga na kuomba. Unalijua kundi hili la maombi jinsi ambavyo limesambaratika sasa, haliwezi tena kufunga na kuomba, lakini Mungu unasema nalo, unataka kuamsha tena kiu kwa upya kufunga na kuomba. Unaijua familia hii ya Bwana jinsi ambavyo imekuwa ikifunga na kuomba zamani, lakini sasa kiu ile ya kufunga na kuomba imetoweka. Mungu wa urejesho, ninaomba Bwana ukarejeshe Mungu kufunga na kuomba ndani ya watoto wako hawa katika jina la Yesu. Rejesha Mungu wangu kufunga na kuomba ndani ya wajoli wako hawa. Rejesha Bwana wa mabwana, rejesha Mungu wa miungu, rejesha katika jina la Yesu. Rejesha Mungu kufunga na kuomba ndani ya watoto wako hawa ambao wamekuwa wakijidhabihu Mungu akitamani Bwana kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Kiu yako Mungu ikawe ndani yao. Weka mzigo Mungu wa kufunga na kuomba ndani ya wajoli wako hawa, ukawatumie Mungu katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Mungu hata kwa ajili ya usiku huu watoto wako wanapoenda kupumzika, Baba, ninawaombea ulinzi wako katika jina la Yesu. Bwana, usipoulinda mji, walindao wafanya kazi bure. Bwana, usipoijenga nyumba, wajengao Mungu wafanya kazi bure. Na mimi ninaomba ulinzi wako juu ya watoto wako hawa wanapoenda kujipumzisha usiku wa leo, wao na mali zao, katika jina la Yesu. Msaada wa kimbingu ukawe juu yao, ukawalinde, ukawategemeze, ukawafadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba, amen.
Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametujalia kuyafanya katika wiki hii, na nikushukuru wewe ambaye tumetembea pamoja katika huduma hii kwa wiki hii. Nikushukuru mpendwa kwa dhabihu zako, kwa sadaka zako ambazo umekuwa ukitubariki katika huduma hii. Tuendelee kuifanya kazi ya Mungu katika mapenzi ya Mungu. Mungu mwema na mwaminifu akubariki sana. Na tunapoelekea mwisho kabisa wa mwezi wa 8 huu, nitakuomba tukapate nafasi ya siku 3 za kujidhabihu, za kufunga na kuomba kuanzia Jumanne, Jumatano na Alhamisi, kama itampendeza Mungu, kwa ajili ya maombi maalum ya kufunga mwezi na kuanza mwezi mpya. Mungu wangu aliye hai akubariki na akutetee. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru, 0758443873. Kama una jambo lolote nishirikishe na tutaenda kuomba kwa ajili yako. Mungu mwema akubariki sana.